Na hii ni baada ya kuwa na stori nyingi sana kwenye mitandao, msanii ambaye alifanya kazi na Diamond Platnumz Hawa kupata matatizo. Atatueleza mengi sana kuhusiana na safari hii na yupo hapa kwa ajili ya kufanya naye hiyo exclusive interview. Heshima yako brother.
Fresh kabisa, nashukuru.
Ulitease kupitia Instagram kuhusiana na uliweka kama passport hivi unaenda India na nini pilipili. Kwanza mipango iko vipi ya kumpeleka Hawa India sasa so far, kwa sababu tumesikia kesho ni safari, na ilikuwaje mpaka mkaamua kuingilia hili swala kati?
So tumeingilia, ameingilia kwa sababu aliitia mkono mfukoni na kusukuma yote, yani Diamond mwenyewe. Nasimama kama kiongozi wake ambaye nashauri na nini. Aliamka wakati yuko Namibia, akanipigia akaniambia, bosi nisaidie bwana, tuangalie unawezaje kusogelea familia ya Hawa, kujua tatizo limefikia wapi, na kama kuna hata uwezekano wa kumpeleka India tumpeleke akachekiwe. Akasema sawa, ngoja basi. Sikuwa na connection na familia yao, ingawa baba yake wa kambo na Hawa ni mjomba wangu kabisa. Mimi I didn't know that. Ni familia zetu tena hizo, mnakuwa mtembeleani na nini na nini. Kampigia pili, da pili sana yule ambaye kwa sababu Hawa alikuwa yuko rehab kwa muda mrefu. Nilipompigia pili nikamwambia bwana, naomba information 1 2 3. Akanambia kweli tunasumbuliwa, Hawa ana tatizo laini, tunaenda tu Muhimbili tunatolewa tu maji na nini, hatuna any means. Na kanisaidia kama kwenda India. Akasema si itakuwa nzuri sana na utakuwa umemsaidia. Basi sasa kesho asubuhi amka, nenda uhamiaji kafuate process, ili tupate nini, passport, tujue tunaanzaje. But then mimi na rafiki yangu mmoja ni doctor anaishi India, ana hospitali tu kubwa. Kabidi nimpigie simu na mgonjwa wangu ana 1 2 3, akaniambia nitumie vyeti vyake ili nijue tatizo lake limefikia wapi. Kampigia pili nikamwambia naomba nitumie vyeti vya Hawa vya vipimo. Kamtumia yule doctor akaangalia akasema mleteni. Lakini siwezi kusema mje na kiasi gani na nini, lakini kabla kusema tunaanza surgery lazima tuanze kutibia maradhi ambayo madogo madogo ambayo yanasumbua kupelekea mpaka kwenda kufika hiyo kwenye hiyo surgery ya ini. Ambia sawa. Wakati huo tukawa tunafuatilia passport, tukafanya chanjo kwa sababu India hauwezi kuingia bila ya ile kadi ya njano na iwe valid 10 days before kuingia nchini India. Kwa hiyo kampeleka pale Ilala akafanywa chanjo yeye, mamake. Mimi ninayo kwa sababu mimi huwa nasafiri mara kwa mara. Nayo. Baada ya hapo sasa tukawa tunasubiria tunawezaje kupata nini ruksa. Unajua I didn't know kwamba Muhimbili Hospital hawatoi tu ile discharge ya kwenda nje bila sababu maalum, kwa sababu wakitoa ile maana yake wao wameshindwa na wao wanajiona bado hawajashindwa, na mgonjwa anaumia. Kwa hiyo ikawa inaleta challenge kidogo. Kwa hiyo kutoka hapo kampigia simu ile doctor, so we need a visa. Kwa hiyo tunahitaji barua kutoka kwako. Hatuwezi kupata barua kutoka Muhimbili kwa sababu sijui ni sheria sijui nini, Muhimbili hawatoi ile karatasi. Okay, yule dada akanitumia barua akapata visa. Kwa hiyo natoa feedback kwa nani msanii wangu Diamond, bana nishapata visa, it's time to go. Jana alikuwa yuko very serious na alikuwa tukiwa pelekwa Muhimbili kupunguzwa maji. Akasema jamani mimi nimechoka, kama vipi twendeni tu kwa India na najisikia vibaya, naumwa sana. Kampigia simu Diamond, awe yuko serious, kwa hiyo kama vipi tuondoke leo. Akaniambia no boss, angalia mazingira yako yako vipi, poa. Kama mimi niko flexible kuondoka Jumamosi. Basi check ticket. I wanted to pay a ticket na agent wetu, lakini kwa kuwa tulikuwa tunafanya kazi na watu wa Resolution Insurance, wao wakasema basi we give you the offer, tunakupa tu tiketi yako na ya mgonjwa na mama, nyinyi mtabeba vitu vingine. Kama okay, that's good. Ni nzuri. Kufanya hivi si kama Diamond ana pesa sana, ila ni kutengeneza ukaribu wa kuweza kama kuna mtu mwenye uwezo wa kumsaidia Hawa aje kumsaidia. Ili Diamond peke yake hawezi kulifanya. Kufanya ile surgery ya ile hii ni peke yake ni dola 42,000. Mimi nasafiri na hoteli siku zote ninazokaa huko, Hawa anafikia hospitali, lakini tulikuwa tunalala hoteli pia, kula kwa watu ni kwa watu. Kama hapa nakula kiepe cha shilingi 1200, Kwa kuwa kule sijui kinapatikana wapi cha buku 200 kama kinapatikana Kinondoni au sijui, nitakwenda kula kiepe cha shilingi 10,000. Ni expensive kwa sababu ya maisha ambayo sio ya kwangu. Mimi sijawahi kwenda India. Naenda kwa sababu namsaidia yule binti pia. Ni hivyo.
Kama ulinukuu mwanzo wakati naongelea kuhusiana na kuingilia, kama ukani crush sio kuingilia, lakini mwanzo lilionekana ni tukio lilitokea mara ya kwanza, akaonekana na matatizo, lakini hakukuwa na lolote, hakukuwa na feedback zozote. Likaja mara ya pili na sasa hivi mara ya tatu imekuwa serious sana. Nini mara zote mbili kilikuwa kinawanyima nyie uhuru wa kwenda front na kusema kwamba we can do this and this kwa ajili ya kumsaidia hawa?
Mimi nishawahi kutoka peke yangu kumsaidia mtu wa aina yake, wa kutumia madawa na nini. Ili ni factor. Ilinitia tu aibu mwisho wa siku. Kwa hiyo nikawa naiogopa ile aibu isisogee kwetu. Kwa hiyo wakati anaingia rehab, nikawa tunaangalia mwisho wake wa rehab ni upi, kwa sababu unaweza ukamhangaikia mtu ambaye anataka kuacha madawa kumbe mwenyewe hayuko tayari. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nishakutana naye si chini ya mara mbili, kwa sababu alikuwa anapita Mburahati na sehemu ambayo mimi nakaa maskani kwangu pale njia panda Kagera. Nikamwambia siku moja ukijisikia kubadilika njoo tusaidiane. Hatuna uwezo mkubwa lakini tutasaidiana kupitia hapo. Alikuwa yuko na mwanaume wake na mumewe, na walikuwa wanahama, walikuwa kwenye keri wamebeba vitu vyao ndo wanahama, wanahamia sehemu nyingine. Kwa hiyo hata kupiga hivi simu kumwambia sasa tunataka kukusaidia, hakuwa mgumu, kwa sababu tayari before nilimwambia ukikwama njoo. Kwa hiyo hata Diamond sikuenda kumshawishi mimi. Yeye mwenyewe alipiga simu, bosi, fanya mpango nisaidie, wewe uko Tanzania, nisaidie kufikia familia ya Hawa, tumsaidie Hawa. Kwa ni jukumu langu ndio nafanya hivyo. Ukizingatia kama vitu ambavyo napenda, mimi nimezaa. Always nasemaga hivyo, na sasa hivi finally nimezaa mtoto wa kike. Kwa hiyo ukiwa umezaa, kusaidia mtoto wa mwanamume mwenzio, ni unasaidia generation yako. Mimi leo nipo, kesho sipo, sijui watoto zangu watakuwaje. Kwa hiyo atatokea mtu atasaidia kizazi changu. Ni hivyo.
Ilikuja tweet ya Diamond Platnumz kutoka Twitter ikasambaa mpaka kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba sio kwamba hakuliona lile swala na ameamua kumsaidia na ametoa akatangaza mpaka kiasi cha pesa ambacho hata amekiweka kwa ajili ya kusaidia matibabu yake. Nini ambacho kilikuwa kinamsumbua sana Diamond kwenye moyo wake kama meneja umekaa naye na mpaka kufikia kupost tweet ile pale, kwa sababu alisema aliamua tu kumsaidia kimya kimya, lakini ameona sasa watu wafahamu.
Kuna mashabiki mandazi. Mashabiki mandazi, mashabiki ambao unaweza ukapost picha unamsifia Mungu, yeye anakosoa kwa ile sifa tu uliyompa Mungu. Wewe umekosea, yani hapa Mungu ungemsifia hivi. Diamond akipost kitu chake, watu wanamwambia umsaidie hawa, una lolote umsaidie hawa. Mbona mimi namsaidia alafu hawa bado wananisukuma kuonekana sisaidii, unaget? Ndio sababu ya kuandika vile. Ni kuumizwa tu na baadhi ya watu ambao walikuwa wanamsukuma kusema asaidie. Na akasema nilikuwa nataka nifanye siri, ile kwa kuwa mnanisema sana, mnaongea sana, nafanya hivi na hivi. Hata kile kiasi alichokitaja ni kidogo, kwa sababu surgery peke yake ni dola 42,000. Ndio maana nimesema hatuwezi kufanya hii peke yetu. Acha twende tumpeleke hawa. Mwenyezi Mungu atusimamie. Tuanze hizo mwanzo, huduma za mwanzo. Vitu vingine vitakuja automatic. Watanzania wana huruma. Yaani huruma hana tu Diamond peke yake. Watanzania wote wana huruma. Tutatafuta njia ya kutengeneza huruma, au ahurumiwe, asaidiwe. Lakini kila kitu kinataka mwanzo. Sio? Kwa hiyo tunabidi sisi tuanzishe ili wengine wenye kuweza kusaidia kwa hawa watasaidia. Yeah.
Sawa. Matibabu yanahitaji pesa nyingi sana, lakini sijaona platform yoyote kwamba labda mkitaka watu labda kama mtu anataka kucontribute hapa hajawekwa. Ni kwamba mtafanya haya nyie wenyewe au huko baadaye mtakuja kutoa platform kwa ajili ya watu wengine kuweza kuchangia wa Tanzania?
Narudia tena kwa mara ya tatu, hatuwezi kufanya kila kitu wenyewe kwa sababu kufanya plantation ya ini ni very expensive. Dola 42,000 ni milioni 100 hiyo. Hatuna uwezo huo. Tunaanza kutoa hii kwanza kilichopo cha mwanzo cha awali. Kwa hii ya mwanzo itatugea picha kama labda ini haijafika sehemu mbaya au labda sijui imefika sehemu mbaya, tutatangaza. Tuna vyombo vya habari vipo, wanajua waandishi wanafuatilia hii shughuli ya hawa, wengi mnafuatilia. Kwa hiyo tutatangaza, tutaomba msaada. Lakini ukianza kuomba msaada wakati ndo kwanza unaenda, maana yake ulikuwa huna uwezo wa kusaidia, ulikuwa huna uwezo wa kutafuta kapu la harambee, which sio sawa.
Twende tufike tuone binti ameathirika kiasi gani na ini wanaweza kutusaidia kiasi gani. From there tunaondoka. Yeah.
Kwenye mitandao ya kijamii Babu Tale umekuwa ni mtu wa serious sometime, mtu wa jokes sometimes, na hivyo vyote umekuwa ukivifanya kwa nyakati tofauti tofauti. So far kuna heshima ambayo umejijengea wewe pia, kuna mipaka yako, kuna watu ambao matani mtania, lakini kuna mali hayafiki kwako. Kumekuwa kuna hawa watu ambao kitu kinakuwa kidogo, lakini kikifika kwenye mtandao wanakikuza. Nafikiri you have a message kwao, na baada ya hii drama nzima kuendelea kwenye mitandao.
Unajua huwezi kumshauri mtu ambaye labda yeye mwenyewe hata huko kwao na familia yake hajawahi kushaurika na mtu yoyote. Lakini kwenye imani yangu ndio maana mimi naweza kucheka muda wote, naweza kununa muda wote. Nikimkasirikia mtu siwezi kumsamehe tena, kwa sababu kazi ya kusamehe anayo Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Mimi nikikukasirikia mpango wa kusameheana nawe siwezi. Ndio maana nachelewa kukasirikiana na mtu, kwa sababu kazi ya msamaha pekee anayo Mwenyezi Mungu, mimi sina kazi ya msamaha. Na pia naamini furaha yangu itanivutia watu wengi. Nikiwa na tabia ya ukiburi, ukisirani, sijakuwa kwenye mikono hiyo. Babangu alikuwa mtu wa jokes sana, mtu wa utani sana. Na hata ukiwa upendi utani kwenye familia yetu alikuwa kwanza anakukasirikia, kwa nini upendi utani? Lazima mtaniane ili mjuane, mjue una ndio hivyo. Tabia ya watu kuhisi wanaoyahisi kwenye mitandao ni tabia yao permanently. Mwingine anakuwa ana bando, hana cha kuandika, ataandika upuuzi anaojisikia, huwezi kumpinga. Mwingine hana shughuli ya kufanya, wanajiita ma jobless. Kazi yake kubwa ni kutukana watu kwenye mtandao, pia huwezi kumfanya kitu. Ni hilo.
Okay. Una nini cha kuwatoa hofu au kuwaambia Watanzania ambao wanabaki au watakuwa wakisubiria kujua nini ambacho kitaendelea so far kwa dada yetu Hawa?
Watuombee dua, kwa sababu unaposafiri na mgonjwa ni wewe na Mwenyezi Mungu ndo anayejua siri ya kila kitu. Tunaomba watuombee dua, tuende salama, turudi salama.
Mimi niwatakie safari njema pia.
Asante sana.